Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
La mwisho nilikuwa nataka niwape rai kama vijana. Mheshimiwa Esther Mmasa ameyasema, lakini mimi naomba kwa hiyo haya nataka nitoe rai, naamini mnakuwa na sessions za regularly kukaa na kuyajadili. Lakini sambamba na hilo, tuna changamoto ya ugonjwa wa ukimwi, na especially sasa hivi kwa vijana, takwimu zinaonyesha sio nzuri sana katika makundi ya vijana, including na nyinyi katika vyuo. Tujikinge, tuchukue tahadhari, lakini na vile vile tujipime. Sisi ndani ya serikali tuna malengo yetu ya 90 90 90. Tunataka kila mtu apime. Sasa hivi HIV AIDS not a death sentence kama ilivyokuwa siku za nyuma. Treatment ipo, tuna start and treat. Lakini kama serikali tunakuja mikakati, na especially kwa upande wa wanaume, maana naona kuna vibonzo vilikuwa vinaruka kwamba nyumbani hakukaliki na baa hakukaliki, si ndio? Lakini yote ni mikakati ya kuwafikia, na tutakuja huko. Kwenye mechi za mpira tutawafata, kwenye kambi za wavuvi tutawafata, na migodini tutawafata, na hata baa tutakuja. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunawafikia walio wengi tuweze kufanya testing. Lakini la pili, katika hili kuna mimba nyingi sana. National statistics zinaonyesha between the 15 and 19, 27% are either pregnant or have had their first child. That's a very scary statistics. Na ukienda kuna mikoa mingine ya kanda ya ziwa huku na ziwa Tanganyika mpaka around 50% young girls they are pregnant. Nadhani mkuu wa chuo kuna umuhimu wa kujenga pamoja na masomo yetu kuweka vipindi vya life skills, kuwajengea uwezo na career guidance, ili wanafunzi hawa nao wapate elimu ya jinsi gani ya kujikinga na kujilinda, lakini vile vile career zao. Na mimi niendelee kuwasisitiza kwamba na sisi muwe mnatushirikisha tuliopita. Na jingine ambalo nilikuwa nataka kusema, sioni kama tuna very strong alumni ya MUHAS. Tuliopita hapa tuko wengi. Tunaweza tusiwe walimu wazuri, lakini tunaweza tukawapeni practical experience nzuri, kwa sababu na sisi tumepita, tumeyaishi haya maisha. Kusimama hapa sio kwamba ni miujiza, na sisi tulipita, tumehangaika na tumepambana kufika hapa. Kwa hiyo na mimi niendelee kuwasisitiza, tungependa kuona very vibrant alumni association ya MUHAS, na sisi mtualike, tuko wengi, tunaweza tukatoa ushauri, sio tu katika masuala ya kupeana ushauri, lakini hata kushauriana, kwa sababu aliyekutangulia akakutangulia, kuna mambo ambayo yeye ameyapitia. Wanasema ukiona nyani mzee Amekwepa mishale, sie tumeshakwepa. Mnaotaka kuingia siasa, karibuni, tutawapeni nyenzo tulipopita wapi na mpaka hapa sasa hivi tumefika wapi. Mkitaka katika academic career, na sisi tumepita huko huko na tukaweza kufika hapa. Kwa hiyo this experience, na mimi niushukuru sana Mheshimiwa Esther Mmasi kwa kuanzisha hii program. Nadhani ni program nzuri, inahitaji kuwa endelevu. Muwe na hela, msiwe na hela, muwe mnatualika. Tutakuja. Wengine we are going to do it pro bono. Sawa sawa. Tunataka na sisi tu share experience zetu na nyinyi mtuone tulipita hapa hapa, tumehangaika hapa hapa, tumekaa Ruvu pale, jengo la Ruvu, sijui chumba 127, 28 kile. Nilikuwa pale, si ndio? Kuna mtu anakaa mle ndani. Nimekaa miaka 5 mle. Chumba cha pili kutoka mwisho, korido ya huku mwisho kabisa Ruvu. Ndio ilikuwa kijiwe changu. Miaka yote 5 nimekaa hapa.